News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi natoka Samalu Casanova Kasamalo underscore, that is my name pale Instagram, unaweza kunifollow. By the way, hii ni Bongo Trendy TV. Instagram tunatumia bongo_trendy_TV, alafu kule YouTube tunatumia kama Bongo Trendy TV. So hiba wangu wa nguvu kabisa, niko na mshikaji anaitwa Niti Boshen. Huyu jamaa ni mchoraji tattoo maarufu sana, lakini pia kuna video ambazo zimetembea ndani ya wiki hii akiwa anamchora Harmonize tattoo pamoja na Kajala. So niko na case leo, ngoja nikusogezee exclusive interview ndani ya Bongo Trendy TV. Niko na Niti Boshen. Bwana Niti Boshen, mambo vipi?
Bana kama kawa.
Shwari mzee wangu.
Fresh sana.
Ona mambo sio mazuri mzee wangu.
Yeah, so poa.
Yeah.
Yeah.
Nakubali. Niti Boshen ni mchoraji tattoo na una tattoo hapa mzee wangu. Hii ni tamaduni kwa mtu ambaye anachora tattoo lazima ina tattoo.
Yeah, ukiwa unachora tattoo lazima uwe mfano. Yeah, huwezi ukawa uko plain afu watu wanakuja kwako wanataka kuchora, kwa hiyo unatakiwa uonyeshe kwamba mimi mwenyewe hichi kitu nakipenda ndio maana nakifanya. Yes.
Kumekuwa kuna story ambazo zinasemekana kwamba tattoo unapochora kunakuwa kuna maumivu makali sana. Vipi kwa kuwa na mtu ambaye anachora tattoo lakini pia umechora tattoo? Hii experience kwamba kuchora tattoo kunakuwa kuna maumivu ni kweli?
Yeah, ni kweli tattoo ina maumivu lakini maumivu yake yanavumilika. Yaani ni kitu ambacho unaweza kuvumilia. So maumivu yale ya hivyo, yaani ni kitu ambacho kinauma lakini kinavumilika. Yeah, kama panya unasemaga panya anafanyaje? Anang'ata na kupuliza. Maumivu baadaye ndio unakuja kusikia. Yaani hivyo yani kitu kinauma lakini kinavumilika.
Okay, kumekuwa kuna nadharia ama story ambazo zipo kwamba mtu anapochora tattoo inasemekana kwamba ni uhuni. Kwako hii imekaaje? Ni kweli uhuni?
Tattoo sio uhuni ninavyoamini mimi. Tattoo ni culture. Tattoo ni urembo kama urembo mwingine ambao watu wanafanya urembo, unajua. Kuna watu wanatoboa, kuna watu wanatinda nyusi. Yeah, tattoo ni urembo au culture. Yeah.
First time wakati unaanza fani hii ya kuchora tattoo, familia yako ilikuchukuliaje labda?
Familia yangu imenisupport mwanzo mwisho. Yaani siwezi kusema kwamba walikuwa wanakataa au vipi, lakini ni watu ambao wamenisupport toka naanza hadi hapa nilipofikia. Yeah.
Hakukuwa na utata wowote labda?
Hakuna utata. Mamangu anakubali ninachofanya kwa sababu ni kazi ambayo inalisha familia yangu, inamsaidia yeye mama, inamsaidia mimi na mke wangu hivyo yani. Yeah.
By the way, hii career ya kutaka mtu ufahamu kuchora tattoo inakuwaje kuwaje? Kuna shule ambazo zinakufanya ndio kusomea kuchora tattoo ama ni kipaji tu ambacho mtu anakuwa Mungu kambariki?
Ni kipaji cha kwanza, tukiwa na kipaji cha kuchora, then ujuzi unapatikana sehemu nyingi. Ukitaka kujua kitu kwa undani unaweza kufuatilia sehemu nyingi sana. Unaweza ukaenda shule, unaweza kuingia YouTube ukaangalia kuna tutorial kule watu wanavyojifunza kuchora tattoo hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Kwa hiyo sana sana tukiwa na kipaji cha kuchora.
Okay, wewe una kipaji cha kuchora na ulisomea wapi labda kuchora tattoo?
Yeah. Kusomea nilisomea Nairobi, lakini nilikuwa najifunza sana kupitia YouTube pia. Yeah, na kuchora najua kuchora toka niko shuleni. Unajua kipindi hicho naambiwa sijui mchore nini, mchore nini. Mimi ndo nilikuwa mtu noma shuleni wa kuchora.
So since uko shule ulikuwa unatamani kuja kuwa mchora tattoo ama ndoto zilihamia tu kubwani kuona kwamba una kipaji cha kuchora na mishe zimekwama ukaamua tuingie kwenye kuchora tattoo?
Niliangalia kitu cha kufanya wakati na nimeingia mjini hapa, nikagundua kwamba watu wengi sana wanapenda tattoo. Alafu tattoo za watu wengi sana zinakuwa mbovu, yani hazina quality ule ambao unatakika yani unajua zile. Watu wengi sana walikuwa wanaenda kuchora nje ya nchi. Kwa hiyo hicho kitu mimi pia kilinifanya mimi nitake kuingia huku kwa sababu nilijua pia baadaye hii tattoo itakuja kuwa na hela. Kwa hiyo nikaamua kuingia kwenye tattoo kama hivyo, pole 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 pole, mwishowe tunaona matunda ya kazi yangu.
Kwenye career ya kuchora tattoo mpaka hivi sasa ni Tiboshin, unaweza kuwa una miaka mingapi labda kwenye tasnia yako ya kuchora tattoo?
Na miaka 8 nafika au 9, yeah.
Kwa kitambo sana mzee.
Yeah, nimeanza siku nyingi, nimeanza pole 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 hadi sasa hivi gari limechanganyia.
Nasema bango limekuwa kubwa, bango limewaka taa mzee wangu.
Pango limewaka taa sasa hivi.
Kinene za kiuni.
Nene sana.
Nataka nifahamu hii story ilikuwaje mpaka Harmonize akakucheki, labda ulimcheki Harmonize mpaka ukamchora tattoo pamoja na Kajala?
Alinipigia simu Kajala, then nikaongea na Harmonize, ndo akanipa huu mchongo.
Bana, njoo ofisini, beba vifaa vyako vyote, tuje tufanye kazi. Yeah.
Okay. Labda kukaa ile H pamoja na K. Nani alikuwa ametoa idea ile?
Idea ilikuwa ya Harmonize, alikuwa na tattoo mbili, King na Queen. Kwa hiyo baada ya kukaa kushauriana nao, wakasema zile Queen na King tuzitoe tuweke herufi za majina yetu. Unajua zile tattoo. Kwa hiyo tulivyoshauriana vile, mimi nikaedit, nikaitengeneza, nikamaliza kazi kama hivyo.
So na wewe labda ulichangia kwamba bwana hapa lazima ikae H kumaanisha Harmonize, hapa lazima ikae K kumaanisha Kajala.
Walishauriana wenyewe pale ndo wakasema tuweke hivyo.
Okay. Changamoto ambazo zilikuface pale ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo?
Changamoto kulikuwa hakuna zaidi tu kazi ilikuwa nzuri. Yeah, kilitokea kitu kizuri, walipenda kazi yangu pia. Na mimi nitaendelea kufanya nao kazi zaidi na zaidi.
Okay. Kibunda kilitoka cha kutosha mzee wangu.
Kibunda kilitoka kama navyochajigi watu wengine, na kibunda pia kilitoka kwao hivyo hivyo.
So ulizingatia bei kwamba kwa kuwa huu ni Harmonize bei itabaki pale pale kama anavyochora watu wengine, ama kwa kule ni Harmonize pamoja na Kajala kibunda kiliongezeka kidogo mzee wangu?
Nimefanya kama ninavyofanyaga kwa wateja wangu wote. Yaani kwa sababu tattoo yao ilikuwa aina hii, basi bei yake itakuwa hivi. Na mimi ndio huwa nafanyaga hivyo kwamba kila tattoo ina bei yake. Kwa hiyo wale bei yao, tattoo yao ilikuwa bei hiyo, kawa hivyo.
Vipi ulivyoona wale wawili walikuwa kwenye hali gani ya mahaba kweli kweli, wanapendana kinoma?
Yeah, nilichoona mimi ni wana mapenzi. Yeah. Yeah.
Hivi changamoto za kuchora tattoo wewe hapo unazipata changamoto zipi sana sana?
Changamoto sidhani kama kuna changamoto sana, kwa sababu ni kazi ambayo nishaizoea sasa hivi, tofauti na mwanzo. Sasa hivi nishazoea, kwa hiyo changamoto sidhani kama changamoto labda itokee tu kwamba mtu anakuambia nakulipa kiasi hiki, kiasi kingine nitakumalizia, afu inakuwa tatizo kulipana. Yeah, hiyo ndo changamoto kubwa. Yeah.
Na mara nyingi watu ambao wanazingua ni watu maarufu ambao sisi tunawafahamu.
Yeah. Yeah, watu maarufu. Kuna mchizi mmoja hivi namdai hela yangu nyingi sana. Anaitwa Ali Niyonzima, mchezaji wa Azam. Namdai hela nyingi sana, hadi leo hajawahi kunilipa hela yangu. Yaani kama kanizulumu fulani hivi. Yeah.
Mshikaji ni raia Rwanda.
Sijui ni Rwanda, sijui ni wapi, lakini alikuja kwangu tukafanya kazi. Akaniahidi hela yangu nitakumalizia, lakini hadi leo ni kama miezi 6 hivi imepita, hajawahi kunilipa hela yangu.
So labda utaratibu unakuwa vipi labda kufuatilia pesa yako ambayo unamdai mshikaji?
Nilifuatilia mwanzoni, nikapigia simu watu wake wa karibu karibu, akaniambia atanilipa, lakini unajua kufuatilia sana watu mwanangu, afu mimi bado na nguvu ya kupambana, nikaona sio kesi, ngoja niachane nayo. Yeah, yani mimi nimesamehe. Yeah.
Kuna tattoo moja ulikuwa umechora, alikuwa amemchora mdada kwenye mapaja nini. Kuna comment ambazo zilikuwa zimetembea sana mule. Kuna mshikaji aliniambia bwana, naomba niwe mtu ambaye na shoot tu mzee wangu. Hivi zile kuchora mzee wangu tattoo kama vile, alafu tunatambua shemeji yetu ni mwanamuziki ujue, alafu ni mtu maarufu pia, lakini pia mna muda mrefu, mna watoto wawili. Shemeji anachukulia hili jambo mzee wangu?
Shemeji anachukulia kama kazi, kama kazi yake anayoifanya au kama kazi vijana wengine wanazofanya. Yeye anaga shida kwa sababu ili mradi tu mkono unaenda kinywani, mwanangu anaheshimu hicho. Yeah.
Sometimes sio mtu kushika simu yako sana kwa sana, labda kuangalia madilizi ambao wanakuja, wanawake ambao wanakuja.
Simu yangu anashika, tunashikiana simu, kwa hiyo hamnaga tatizo, hamnaga shida. Yeah.
Kuna tattoo gani ambayo ushawahi kuchora ikamletea utata kidogo akawa na kumind kinoma?
Ili tattoo moja hivi nilichoraga siku nyingi sema sana. Yaani kipindi hicho tulikuwa tuna hata mtoto, yaani unajua zile nilichora tattoo nilipata wateja wa Kenya. Ya ile tattoo kidogo iliniletea matatizo.
Alizingua kwenye sehemu ipi labda baada ya kuchora watu wa Kenya? Alizingua vipi na alikumind kwa sababu gani labda?
Kuna video moja hivi nilijishuti, wakati nimemaliza kuchora, wakati naifutafuta ile tattoo ndo pale ilipoanza utata. Yeah.
Wanasema watu zako nini?
Bana, afu nilirudi home kama nimeweka vitu hivi. Akajua mchizi tayari nishamaliza mwanangu. Kumbe hamna kitu. Noma sana. Yeah.
So ukikumbuka situation inakufanya unacheka mara kwa mara.
Yeah, inanifurahisha na pia kuna kitu pia ilinifundisha, yani inanifurahisha na kuna kitu pia ilinifundisha kwamba ukimaliza kufanya kazi, fuata kilichokupeleka pale, rudi home. Yeah.
Yeah, okay. Msanii gani sasa hivi ambaye unatamani kufanya naye kazi, yani mchore tattoo yani sasa hivi?
Sasa hivi bana namtamani bwana Simba, Diamond Platnumz pamoja na Jux. Nikiwapata wale tafurahi sana.
Unafikiri tattoo zao labda ambazo wamechora sasa hivi kuna sehemu kidogo zina makosa ambapo ukipewa nafasi unaweza ukaonyesha uwezo ambao unao sasa hivi?
Sidhani kama zina makosa, lakini nikipata hiyo nafasi na maana na mimi nitakuwa nimewakilisha hati yangu kwao. Wanaweza wakatamani zaidi na zaidi kuliko labda walivyofanywa na watu wale. Yeah, kila mtu ana hati yake. Kwa hiyo mimi nikimchora mfano Diamond anaweza akapenda hati yangu alafu tukaendelea kufanya kazi. Yeah.
Ushafanya kazi na wasanii baadhi wa muziki. Msanii gani ambaye ulifanya naye kazi afa kulipa vizuri kabisa bila gusgusi kabisa na unatamani sana kufanya naye kazi?
Wengi wanalipa vizuri, lakini Mavoko alinilipa hela nzuri, Rich Mavoko.
Rich Mavoko wakati huo yuko WCB ama alikuwa akishatoka WCB?
Alikuwa shatoka. Yeah.
Tattoo gani ambayo ulikuwa umemchora labda?
Nilimchora kichwa cha simba mkononi hapa. Ana kichwa cha simba nilimchora.
So hiyo tattoo ilikuwa ina gharama ya shilingi ngapi na ikakupa shilingi ngapi?
Ile tattoo ilikuwa na gharama ya kama 800,000. Yeah.
Angu kitita kirefu 800,000. Mavoko akakupa shilingi ngapi ya Mavoko?
Hiyo 800,000. Yeah.
Nini ya kutaka discount nini kushushana nini?
Nataka chochote kwa sababu tulishakubaliana bei, nikaenda nikaua. Yeah.
800,000 mzangu kibunda, laki ya kwanza zikawa 8 mzee.
800,000. Yeah.
Ni mazingira yapi huwezi kufanya kazi ya kumchora mtu tattoo?
Mazingira nafanya sehemu yoyote, yoyote nafanya. Yaani nitaitwa sehemu yoyote nitaenda nitafanya. Yeah. Hamna sehemu ambayo inanizuia mimi nisifanye kazi yangu. Hata baa nikiitwa baa mimi naenda kufanya kazi. Yeah.
Sasa sometimes unaongozana na baby mama.
Sijawahi kwenda na baby mama kwenye kazi yangu. Nafanya kazi zangu mimi mwenyewe. Kwa sababu kuna muda mwingine huwa nasafirigi naenda mikoani. Siwezi kusafiri na mke wangu kila sehemu, unajua zile. Yeah. Mara nyingi natulia home, mimi naenda zangu kufanya mishemishe huko. Yeah.
Oh, by the way, nataka nifahamu, sometimes unajuta kuchora hizi tattoo ambazo umechora sasa hivi wewe?
Da, maisha yangu yote sijawahi kujutia, ila natamani niongeze unyama, yani niwe na matatuu mwili mzima. Na sasa hivi naona kama nitahamia usoni huku. Yeah. Yani nataka niwe na unyama wa kutosha, yani niwe mfano kwamba nachora tattoo pia na tattoo nyingi za kutosha.
Nyama mwingi.
Yeah.
So tutegemee kukuona usoni na tattoo.
Nataka niwe kama kivutio fulani hivi, matattoo mwili mzima kinyamwezi.
Msanii gani wa kike ambaye unatamani kumchora tattoo sasa hivi?
Msanii wa kike, mke wangu shamchora sana. Msanii wa kike Nandy nishamchora. Nani labda Rosary. Yeah.
Unatamani mchore Rosary.
Tamani kumchora Rosary. Yes.
Okay. Ukitoa nje ya fani ambayo unao kuchora tattoo, ni kitu gani kingine ambacho unacho?
Najua ku rap, kuimba vizuri tu. Ni rapper mzuri sana.
Nataka utupe exclusive hapa turapie kidogo tukuone.
Sema hiyo michongo nishaacha. Kidogo nimesahau verse, unajua?
Ngoma yote.
Nimesahau verse mwanangu kweli. Nimesahau, ila najua kurap mwanangu vizuri pia naweza nikafanya pia hicho kitu.
Okay, by the way, una watoto wewe. Utatamani watoto wako waje kufanya kazi ambayo unaifanya wewe?
Yeah, kazi ni kazi mwanangu, siwezi kumchagulia mtoto wangu kazi. Kama atakuwa ameipenda, yeah, afanye. Yeah.
By the way, hata mtoto wako akija kuchora tattoo utafurahi kama ukiwa baba.
Kama baba. Siwezi, yani kama imefika muda, umri umefika unaruhusu, hamna noma. Kwa sababu mimi mwenyewe sikuzuiwa na wazazi wangu, unajua zile. Unajua muda mtu ukishafikisha zaidi ya miaka 18, ina maana maamuzi tayari unaweza kujifanyia maamuzi mwenyewe vile unavyopenda, au sio? Kama mimi niliamua nachora tattoo, nimeanza biashara yangu hivi na hivi. Kwa hiyo watoto wangu mimi siwezi kuja kuwazuia baadaye. Yeah.
By the way, ushawahi kutoka labda nje ya Tanzania kwenda nchi jirani au nchi yoyote ile kwenda kumchora tattoo msanii yoyote ama mtu yoyote?
Nchi za nje sijaenda, lakini wao huwa wanakuja hapa na nafanya nao kazi. Rwanda, Kenya, Burundi, wote nishafanya nao kazi.
Msanii gani ambaye wa hizo nchi ambazo umezitaja umemchora tattoo?
Msanii mmoja hivyo wa Rwanda, jina lake limenitoka. Rwanda, Kenya, majina yamenitoka, lakini ni nchi mbili hizi nishafanya nao kazi, wasanii wawili, lakini pia watu wa kawaida kutoka kwenye hizo nchi nishafanya nao kazi wengi sana. Yeah, Zimbabwe, yeah, wengi sana.
Oh, by the way, mimi nashukuru kwa timu yako bwana Niite Boshen. Kitu cha mwisho kuambia mashabiki zako ama watu ambao wanatamani kuchora tattoo kwako wewe?
Bana, kitu kingine nachoambia wakaribie Niite Boshen, napatikana kama Niite Boshen kwenye akaunti yangu ya Instagram pia. Wakinihitaji sana sana napatikana kwa namba 0746 74 77 26 kwa tattoo kali tu.
Tattoo kali tu.
Tattoo kali tu.
Kuna biashara nyingine ukinicheki.
Kitu kingine ni tattoo tu.
Hata mtu akitaka kufanya huo mchepuko utaki.
Haiwezi kuwezekana.
Wife mkorofi kinoma.
So mkorofi, yani tunaheshimiana kwa yeah, na nampenda, kwa hiyo siwezi kufanya mistake kama hizo. Yeah.
Okay, by the way, I hope utakuwa umeenjoy kabisa interview ya leo. Nimefanya na mshikaji anaitwa Niite Boshen. Mimi nikitoka hapa mwanangu naenda kuchora tattoo moja kwenye shingo, unyama mwingi sana na ikalogo ya Bongo Trend hapa. Unatujua Nyamwezi kama Nyamwezi. By the way, mimi naitwa Kasmalu Casanova, Kasmalu underscore. That is my name pale Instagram, unaweza kunifollow. Behind of the camera kwa Mnyamwezi anaitwa Patrick Patricinio. You already know this is how we do. Chi.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.